Cha muhimu kwamba ni katika safu ya ushambuliaji, ila Aziz Ki anazingua sana kusema kweli.
Anazingua na nini?
Anazingua sana. Yaani mimi naona kabisa Hamisa Mobeto kammaliza, bora atuachie Aziz Ki wetu. Kammaliza kabisa. Aziz Ki sio kucheza katika kiwango kile. Kwa mimi namuomba Hamisa Mobeto, Hamisa Mobeto nakuomba mimi kama mdogo wako, tuachie Aziz Ki wetu. Umemmaliza kabisa, nakuomba Hamisa Mobeto kama unanisikia. Mimi kama mdogo wako nakuomba tuachie Aziz Ki.
Lakini umemwona leo Hamisa amekuja kutazama mchezo. Huoni kama anampa support rafiki yake Aziz Ki?
Sioni kama support, naona kama ni anammaliza tu. Sioni kama kuna support yoyote. Mechi ya pili tunapoteza mfululizo. Aziz Ki sioni anachokifanya uwanjani, sio Aziz Ki yule tuliyomzoea.
Hamisa Mobeto alikwenda uwanjani kama nani? Shabiki au kiongozi?
Shabiki.
Shabiki. Shabiki ndio anapata nafasi ya kukaa na kina Hersi.
Wewe ulikuwa unataka akae?
Inawezekanaje? Afisa habari wa klabu Ally Kamwe kasimama, Hamisa Mobeto kakaa kwenye siti. Nyinyi mmekaa kimya mzungumze ya mambo. Hamisa tuache kwenye timu yetu.
Unasema?
Hamisa tuache. Watu wa Simba wamesema wajinasi kwa mambeleka virusi. Ndio huyo kirusi.
Hamisa leo kwa kirusi.
Kila siku ni kirusi.
Hamisa amechangia nini kwenye timu yenu mpaka dosa mnapoteza?
Hamisa alikuwa na mahusiano mazuri na Vunja Bei. Nani anakataa kwamba Vunja Bei sio Simba? Wewe unakataa?
Hapana.
Hatukatai.
Sasa Vunja Bei akiwa Simba, Hamisa atakuwa wapi?
Kwa hamtaki kumuona uwanjani kwa sababu ni Simba.
Sisi tumechukizwa. Haiwezekani Hamisa Mobeto akae kwenye siti, alafu msemaji wa klabu, afisa habari, meneja wa habari,
Si bebi wa MVP?
meneja wa habari anasimama, kamera zinamulika. Tumeumia sana.
Si bebi wa star?
Tumeumia sana.
Bebi wa star.
Star nani?
Shemeji yenu.
Timu yetu haina star.
Stefan Aziz Ki. Stefan Aziz Ki.
Timu yenu ni star.
MVP.
Inawezekanaje Hamisa Mobeto anakaa kwenye siti, msemaji wa klabu anasimama, jukwaa limejaa, Mobeto inuka, kiitifaki. Hata angekuwa analipa milioni 100, lakini kiitifaki alikuwa lazima inuke.
Lakini mtoto wa kike hawezi akasimama muda mrefu.
Hata angekuwa malaika
Imekuumiza sana.
sana.
Bwana.
Wewe unajua nafasi ya Ally Kamwe
Meneja idara ya habari.
anasimamaje wakati Hamisa Mobeto amekaa?
Wewe ulimuona wapi amesimama?
Kwa hiyo Azam ametudanganya. Msitake kutetea haya mambo. Sisi tunaumia.
Kwa hiyo kile ni kirusi ambacho kimepandikizwa.
Sisi tunaumia na hawa watu. Kama anataka kwenda uwanjani kwa ajili ya mtu fulani, akae majukwaa mengine. Kama hawezi kukaa majukwaa mengine, kwa nini afisa habari anakosa nafasi yeye amekaa? Mmekaa tu waandishi, mnaangalia, mnachekelea tunavyodhoofishwa.
Bwana.
Afisa Mobeto atuache. Afisa Mobeto atufanyaje? Atuache. Hana unasaba hata kidogo na klabu yetu.
Afisa Mobeto kivipi tena?
Amepanga kuwamaliza.
Sasa tunaumia. Sisi tunafungwa goli 3 na Tabora. Sawa. Yoyote anafungwa 3 na Tabora
Na wanapiga fimbo, wanachapa.
mbele yetu.
Hatari sana. Back to back mnapoteza.
Aibu. Hii ni aibu. Hakuna timu yenye sifa ya ubingwa ikapoteza michezo miwili mfululizo. Nenda kaangalie, tuna rekodi ya kupoteza michezo miwili mfululizo.
Na msimu huu tena ubingwa ni sio matumaini tena.
Sitaki hata kuzungumza jambo la ubingwa. Lakini muelewe kwamba mimi nimeumizwa na matokeo ya jana. Muelewe kitendo cha nani Hamisa Mobeto kukaa kwenye siti, meneja wangu wa habari, afisa wangu wa habari, msemaji wangu wa timu kusimamishwa, mimi nimeumia. Namwambia ni Mobeto. Akiendelea na hizi tabia sitaruka naye.
Bwana.
Mnaruka naye kivipi?
Tutaruka naye.
Kwa njia gani?
Labda muondoe na gari moja kwa moja, gari liingie ndani.
Mnamloga?
Kwa njia yote. Hii inawezekanaje?
Wengine wanaenda mbali wanasema kwamba hata Stefano Aziz Ki mashuti siku hizi hapigi, fitness kama imepungua kwa sababu.
Hii inawezekanaje? Leo tunamuona Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida tu.
MVP wa msimu uliopita.
Hakubahatisha msimu uliopita. Status ya Aziz Ki tangu kwa alipotoka ilikuwa ni kubwa. Mechi 10 kiko wapi sasa hivi? Goli moja. Nyinyi mnaona mambo ya kawaida.
Hamisa anachangia.
Hamisa hatumtaki.
Bwana Dosa, turudi katika Africans ana mengi sana ya kusema. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Vipi bwana Dosa, mbona umepaniki sana?
Ah, kawaida, kawaida, kufungwa ni kawaida. Niambie.
Mnapaniki mbele ya warembo jana.
Mrembo kama nani?
Hamisa Mobeto. Mnapigwa mbele ya warembo na wageni ambao wamehudhuria pale. Maana sasa kuna klabu ilikuja kujifunza.
Hamisa Mobeto alikwenda uwanjani kama nani? Shabiki au kiongozi?
Shabiki.
Shabiki. Shabiki ndio anapata nafasi ya kukaa na kina Hersi.
Wewe ulikuwa unataka akae?
Inawezekanaje? Afisa habari wa klabu Ally Kamwe kasimama, Hamisa Mobeto kakaa kwenye siti. Nyinyi mmekaa kimya mzungumze ya mambo. Hamisa tuache kwenye timu yetu.
Unasema?
Hamisa tuache. Watu wa Simba wamesema wajinasi kwa mambeleka virusi. Ndio huyo kirusi.
Hamisa leo kwa kirusi.
Kila siku ni kirusi.
Hamisa amechangia nini kwenye timu yenu mpaka Dosa mnapoteza?
Hamisa alikuwa na mahusiano mazuri na Vunja Bei. Nani anakataa hapa kwamba Vunja Bei sio Simba? Wewe unakataa?
Hapana.
Hatukatai.
Sasa Vunja Bei akiwa Simba, Hamisa atakuwa wapi?
Kwa hamtaki kumuona uwanjani kwa sababu ni Simba.
Sisi tumechukizwa. Haiwezekani Hamisa Mobeto akae kwenye siti, alafu msemaji wa klabu, afisa habari, meneja wa habari,
Si bebi wa MVP?
meneja wa habari anasimama, kamera zinamulika. Tumeumia sana.
Si bebi wa star?
Tumeumia sana.
Bebi wa star.
Star nani?
Shemeji yenu.
Timu yetu haina star.
Stefan Aziz Ki. Stefan Aziz Ki.
Timu yenu ni star.
MVP.
Inawezekanaje Hamisa Mobeto anakaa kwenye siti, msemaji wa klabu anasimama, jukwaa limejaa, Mobeto inuka, kiitifaki. Hata angekuwa analipa milioni 100, lakini kiitifaki alikuwa lazima inuke.
Lakini mtoto wa kike hawezi akasimama kwa Mobeto.
Hata angekuwa malaika
Imekuumiza sana.
sana.
Bwana.
Wewe unajua nafasi ya Ally Kamwe
Meneja idara ya habari.
anasimamaje wakati Hamisa Mobeto amekaa?
Wewe ulimuona wapi amesimama?
Hao Azam wanatudanganya. Msitake kutetea haya mambo. Sisi tunaumia.
Kwa hiyo kile ni kirusi ambacho kimepandikizwa.
Sisi tunaumia na hawa watu. Kama anataka kwenda uwanjani kwa ajili ya mtu fulani, akae majukwaa mengine. Kama hawezi kukaa majukwaa mengine, kwa nini afisa habari anakosa nafasi yeye amekaa? Mmekaa tu waandishi mnaangalia, mnachekelea tunavyodhoofishwa.
Bwana.
Afisa Mobeto atuache. Afisa Mobeto atufanyaje?
Hatua.
Atuache, hana unasaba hata kidogo na klabu yetu.
Afisa Mobeto kivipi tena?
Amepanga kuwamaliza.
Sasa tunaumia. Sisi tunafungwa goli 3 na Tabora. Sawa. Yoyote anafungwa 3 na Tabora
Na wanapiga fimbo wanachapa.
mbele yetu.
Hatari sana. Back to back mnapoteza.
Aibu. Hii ni aibu. Hakuna timu yenye sifa ya ubingwa ikapoteza michezo miwili mfululizo. Nenda kaangalie, tuna rekodi ya kupoteza michezo miwili mfululizo.
Na msimu wote na ubingwa ni sio matumaini tena.
Sitaki hata kuzungumza jambo la ubingwa. Lakini muelewe kwamba mimi nimeumizwa na matokeo ya jana. Muelewe kitendo cha nani Hamisa Mobeto kukaa kwenye siti, meneja wangu wa habari, afisa wangu wa habari, msemaji wangu wa timu kusimamishwa, mimi nimeumia. Namwambia ni Mobeto. Akiendelea na hizi tabia sitaruka naye.
Bwana.
Ah ah.
Mnaruka naye kivipi?
Tutaruka naye.
Kwa njia gani?
Labda muondoe na gari moja kwa moja, gari niingie ndani.
Mnamloga?
Kwa njia yote. Hii inawezekanaje?
Wengine wanaenda mbali wanasema kwamba hata Stephane Aziz Ki mashuti siku hizi hapigi, fitness kama imepungua kwa sababu.
Hii inawezekanaje? Leo tunamuona Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida tu.
MVP wa msimu uliopita.
Hakubahatisha msimu uliopita. Sikatazi Aziz Ki tangu kwa alipotoka ilikuwa ni kubwa. Mechi 10 kiko wapi sasa hivi? Goli moja. Nyinyi mnaona mambo ya kawaida.
Hamisa anachangia.
Hamisa hatumtaki.